Mama Salama, mimi ninachotaka kukwambia kwanza, hivi leo ujipange, utakachokiona naomba kesho ita tena. Wewe si mtaalamu wa kuita hawa waandishi wa habari ili mtengeneze mambo ya umbea. Sasa utakachokiona leo usiku, kesho waite waandishi wa habari, waambie nilichokufanyia, usifiche hata kimoja.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija. Khadija bwana, huyu ndio mtoto wa Mama Khadija, yule ambaye juzi kati hapa ameapishwa na Mama Salama kuachana na watoto wadogo. Tupo hapa kupiga naye story. Kama binti wa kwanza na ndo binti pekee wa Mama Khadija. Vipi kwanza yale mambo ameyapokeje? Vipi bwana, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa bwana. Imekuwa kama bahati hivi kukupata wewe, ilikuwa ngumu sana.
Ndo kama hivi mlivyonipata hapa, nimekaa na mambo yangu kibao, yani kichwani ananichanganya tu.
Na vitu vya moto.
Yaani kichwa kisha, yani mnala upo kabisa unaelea hewani.
Nini kinachoendelea kichwani mwako kwanza? Imekuwaje kuwaje hapa?
Yaani hapa bwana, ndugu mtangazaji, kitendo alichokifanya Mama Salama kumfanyia Mama Khadija sijakipenda.
Wewe nani amekwambia?
Nimesikia mtaani na nimeingia mtandaoni nimeona.
Umeona nini?
Nimeona Mama Salama anamuapisha sio eti Mama Khadija eti kwa sababu anatembea na watoto wadogo. Yaani hiyo imenishangaza kwanza.
Okay, hapo hapo kwanza. Mama Salama ni kama amekusaidia hivi kile ulichokuwa unatamani.
Sawa. Sawa, lakini amekosea.
Amekosea nini? Wewe ngoja, unatamani mama aendelee kutembea na watoto wadogo?
Sitamani, ila kuna busara. Unajua watu wazima dawa. Mtu mzima dawa. Mama Salama na Mama Khadija wote watu wazima. Ni kiasi tu cha kuitana pembeni, ndani, wakiwa wenyewe. Bwana mzazi, mzee mwenzangu, unachokifanya hiki na hiki na hiki na hiki, hebu kiache. Yaani busara. Unajua ukishakuwa mtu mzima unatakiwa utumie vitu vya busara. Lakini Mama Salama hakutumia busara.
Hajatumia busara vipi? Kwamba kwenda pale kumpa onyo mama au ile ambayo hakumwapisha kabisa kwamba kuanzia leo sitatembea na watoto wadogo.
Hakutumia busara kwa sababu gani unajua? Kwa nini kaita media? Kwa nini kaita waandishi wa habari? Waje waongee mbele ya waandishi wa habari na watu pembeni wamezunguka. Unafikiri waandishi wa habari walivyoenda siku hiyo watu pembeni walikuwa hawapo? Sio, walikuwa watu wengine wanasikiliza. Kwa nini amdhalilishe?
Ile sio kumdhalilisha kwa sababu ile ni kama onyo.
Onyo kwanza, muonye mara ya kwanza, asiposikia ndo uende.
Ndio alikuwa anaonya kwamba anamwekea ushahidi kwamba hapa nakuonya, ukirudia tena viboko.
Hamna, amekosea. Angetakiwa aanze kabla. Bwana kamwita, akileta ubishi ndio inatakiwa sheria zifuatwe. Lakini kakurupuka, sheria yake anaijua mwenyewe, kamchukua mama ikaeka. Na kwanza mama huyu mikuaje mpaka katoa mguu wake, mguu mosi, mguu pili, kaja sijui kumsikiliza Mama Salama.
Pale ilikuwa ni nyumbani kwake, angefanyeje sasa? Kwa sababu amefatwa. Amefatwa nyumbani bwana, hodi karibu hivi na hivi, hapa hapa hakuna kutembea na watoto wadogo.
Mimi hata kukimbia ningekimbia. Kwa sababu najua kabisa kitakachojiri. Labda mama yangu hakujua nini kinachojiri, ndio maana akaa ametulia.
Alimwambia kaa chini.
Umeona? Na ndio nakwambia hivi, mama hakujua kama litaongeleka swala kama hili. Hakujua kabisa. Na nyinyi waandishi wa habari mna makosa wakati mwingine, huo ni ugombanishi. Mnapofuatwa na mtu eti twendeni kuna kitu hichi na hichi, mjaribu basi kubalance. Jamani, vitu vingine havitakiwi.
Sisi tulikutana naye tu njiani, tungefanyaje?
Hata kama yani kila mtu mnayekutana naye njiani akikubebeni, mtakuja kufa siku nyingine. Mnaweza mkachukuliwa mkapelekwa kwenye tukio bovu kabisa ambalo litawaathiri hadi nyinyi. Mnaendaje? Hebu kaeni, mtu akija, bwana kuna shida gani? Hiki na hiki na hiki bwana shida hii kwanza itanani wenyewe, mkishakubaliana ndio na sisi mtuhusishe. Lakini nyinyi mnakurupuka tu kurupu mnaenda. Jamani, dunia sasa hivi imebadilika. Kuweni makini. Sio kila mtu anayekushika mkono anataka ule. Hapana. Ukigusa chakula unawezekana akakuweka mkono chini.
Wewe kwa hiyo nini ulichochukia hivi kwamba media au Mama Salama kwenda kumuonya mama?
Yote yote nimechukia. Kwa sababu kama watu wazima walishindwa kuitana pembeni. Hata mimi Mama Salama pia angenihusisha, bwana, nataka mamako ninamwambia hili kama asikii, wewe ndo shahidi yangu. Mamako akirudia tu naenda kwenye media, naenda kuongea. Namfuata na mama yako nyumbani, naenda kumkanya mbele ya watu. Lakini hakufanya hivyo Mama Salama. From nowhere Mama Khadija kuzaa. Kamzaa Khadija na Khadija na akili zake timamu. Na Khadija na mume wake Juma. Shirikisha hata watu wazee wengine wa mtaani.
Ita wazee wa mtaani, shirikisha, jamani, mwenzetu huyu anatuharibia sisi wanawake wenzetu hivi na hivi na hivi na hivi, mambo kibao. Yeye mwenyewe mbona ana mambo yake mengi, watu wazungumzi. Au yake ni sukari, ukinywa chai inakolea.
Mama Salama na mambo gani?
Ana mambo mengi tu Mama Salama anayafanya. Asije akamnyanyasa mamangu kidesign hiyo. Maana hiyo ni unyanyasaji. Sijapenda kabisa alichokifanya Mama Salama kwa mama yangu.
Mama amepigishwa magoti akaambiwa bwana, omba hapa msamaha hapa kabisa kwamba hutarudia.
Waona kama hivyo. Ndio nini hivyo? Kuzalilishana. Yaani Mama Salama haachi. Na huo ni umbea tu. Sio kama kaishi hapo Mama Salama. Mama Salama ni mbea. Anataka kuaibisha watu. Na kata mwenyewe anaye mambo yake kibao. Au anajua mimi nitamuogopa kwa sababu yule mchawi aliyomkamata hapo yule mtoto, yule si mtoto mdogo tu. Mimi anaweza kanikamata mimi yule.
Kwamba hawezi.
Hawezi kunikamata mimi hata siku moja. Yule mtoto mdogo tu. Sijui katestiwa, sijui katumwa na huyo mganga, sijui yeye mwenyewe kaeka mauzauza mradi tu atuaminishe kama yeye mbaya. Alio mwenyewe anaweza akachukua mauzauza yake akaeka juu ili atuaminishe kama yeye ni mtu mbadi, kamkamata mchawi. Kumbe kamweka mwenyewe, anayemjua mwenyewe.
Kumbe michezo anaweza kaicheza kama hiyo.
Hiyo michezo ipo. Wanasema kwa sababu yeye mwenyewe muda wote anasema yeye mimi aniwezi mtu naye, anaweza akatengeneza movie yake, akachukua mauzauza yake akayaweka pale juu, alafu akaita watu, jamani nimekamata mauzauza, kumbe ni yake. Sisi tuna ushahidi gani kama akaweka mganga pale mauzauza? Mganga alikuja kutoa ushahidi ya kwamba kamweka yeye.
Hapana. Hapana.
Sasa sio kama komedi za Mama Salama, zile komedi zake Mama Salama ili tumuogope. Sasa ile pale yeye anaotaka kufanya yeye action, mimi haniwezi.
Sasa wewe hakuwezi vipi? Kwa sababu yeye ana ugomvi na wewe. Yeye alichoenda tu pale kumuonya mama, kashika fimbo, kashika na daftari.
Yaani ugomvi upo, ina maana kamchokoza nini? Kaichokoza damu yangu. Yule mamangu mimi, yule jicho langu. Kwa nini analitia michanga jicho langu? Nataka nisione. Ajui kama kila tatizo mimi nakimbiliaga kwa bi mkubwa. Nishawahi kutoka tatizo kwenda kukimbilia kwake. Matatizo mangapi amenipata? Yeye kanisaidia nini? Yule ndo jicho langu. Akitaka mwaziri yule mama yangu, afu mimi ananisaidia nani? Ana msaada na mimi yule.
Mama Salama.
Mama Salama amenikela. Yaani haniwezi kwa lolote. Anatuetisha sisi eti kamkamata mchawi. Ana nguvu ya kukamata mchawi yule. Yeye ana madawa gani ya kuweza kumkamata mchawi yule? Hivi ana madawa kushinda mimi au kushinda Mama Khadija? Mama Khadija inawezekana haya nguvu zimeshaisha kanikabidhi mimi mizinga yote ya makombola. Ananiweza yule?
Sijui kajichanganya atakudaka na wewe.
Anilaki hata siku moja Mama Salama. Hizo ndugu mtangazaji, unaogopa zile movie zake alizozifanya? Zile movie. Yaani ile comedy ya Mama Salama ili tumuogope. Hapa haogopwi mtu.
Okay, sasa unamwambiaje Mama Salama kwa hilo alilolifanya labda? Wewe unataka kusemaje labda?
Mama Salama, mimi ninachotaka kukwambia. Kwanza hivi leo ujipange. Utakachokiona naomba kesho ita tena. Wewe si mtaalamu wa kuita hawa waandishi wa habari ili mtengeneze mambo ya umbea. Sasa utakachokiona leo usiku, kesho waite waandishi wa habari. Waambie nilichokufanyia. Usifiche hata kimoja. Waambie wote nimekufanyia nini usiku wa leo. Na picha hiyo ni tela. Picha inakuja. Nitakuletea Kigoma, nitakusuta kwa sababu wewe ni mbea. Alafu kingine nataka nikwambie, achana na mama yangu. Mamangu mwache kama alivyo. Kwanza wewe ni nani? Mpaka umuite mamangu mkalishe chini, au achana na watoto wadogo, sina nini, katembea na mwanao. Ungekuwa na mtoto wa kiume pia, ningeambia mamangu pia amchukue ili umuite mkwe kabisa. Maana naona inakukera kutembea na watoto wenzio.
Umemind.
Yaani nimekasirika sana. Mama Salama hana mamlaka ya kumuita mamangu na kumpigisha magoti na kumsainisha. Ye ni nani? Ye kituo cha polisi? Ye ana cheo gani yani katika tarafa hii yetu tunaokaa? Ana cheo gani? Hana cheo, hajakabidhiwa ujumbe wala uwenyekiti. Ana mamlaka gani? Wajumbe hawapo, wenyekiti hawapo, mapolisi hawapo. Ina maana hawajaona hiyo, hawajasikia. Ye ni nani? Aache umbea wake. Umbea ndio unamsumbua, lakini 9 10 leo wenyewe kesho atawasimulia. Maana nyinyi si mnapendaga hizo habari. Atawasimulia nitakachomfanyia leo usiku, na bado Kigoma nitamtengenezea sare, tutakuja kumsuta. Ajiandae, moto unakuja.
Sema yeye ni chuda ni magonga.
Ana cha ushindani wowote, ana chochote, yani amuogopi hata mtu. Yani mimi simuogopi Mama Salama. Yani nakwambia hivi, simuogopi na hatarekebisha.
Anarekebisha mtaa.
Yani hapa ndo kachokoza moto.
Mama lakini kasha hapa na ameambiwa kabisa akishindwa, kwanza ameshaambiwa kabisa atoke hapa amie mwanaume.
Sasa ndugu mtangazaji, nikuulize kitu. Mtu mshamleta mbele ya waandishi wa habari, watu kibao wanaangalia, utakimbia? Sitaonekana wewe kweli mchafuzi. Mama kajikaza tu. Kajikaza kwa sababu ndio hivyo, watu wanamwangalia, waandishi wa habari wapo mbele yake. Utafanya nini? Unabaki tu kama pilitoni. Mpole, lakini kachokoza vita. Ngoja mimi niongee na mama yangu.
Shuda ni Magongo akafanya kazi yake.
Ana kazi yoyote, ni umbea tu unamsumbua. Mimi naongea na Mama Khadija. Na Mama Khadija haendi Mwanalumango kwa taarifa yako. Mpaka tukufanyie kazi wewe ujirekebishe ndo ataondoka Mama Khadija. Lakini kama wewe bado hujarekebishwa, Mama Khadija yupo. Kwa sababu hali ugali wako, hanywi maji yako, haogei sabuni yako. Ni Khadija sawa. Wewe kinachokuma nini? Tushaye kuja kuomba ugali nyumbani kwako au chumvi? Dada, mama, kaa kwa kutulia. Sawa. Usifanye hizo nywele ulivyochoma tutakuogopa. Hatukuogopi. Au usifikie zile movie zako ulizoziweka pale, sisi tutakuogopa. Yule mtoto tu. Na hizo movie umezitengeneza mwenyewe, hata sio mganga. Kama kweli mganga, mwiteni mganga aje hapa mbele ya waandishi wa habari aseme mimi kweli nilimtumia kile kitu Mama Salama. Ndio tutaamini. Lakini kama mganga haja kuja kusema zile movie zako, hakuogopi mtu.
Kwamba wewe uamini kwamba Mama Salama ana nguvu hivi.
Hana nguvu hizo Mama Salama. Ningeenda kumkaba mimi ndio mtangazaji. Kama yeye kumkamata sangeni kamata mimi siku nilivyomkaba kesho yake sauti imegoma.
Labda ni kipindi hicho.
Kipindi hicho gani? Sasa yale subiri. Si ana mkono wake mbovu ule. Yaani huo mkono ndo kabisa kesho litazidi.
Inawezekana kipindi kile alikuwa bado hajapata nguvu, sasa ndio kapata nguvu anafanya kazi yake.
Ana nguvu yoyote, kutwa yupo tu bwana, umbea tu. Yule mama pekupeku. Akisikia jambo hawezi kutulia, peku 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 peku. Imradi mpaka likamilishe. Hana uchawi wowote. Yule mwambie umbea. Umbea ndio ipo vizuri, lakini uchawi hamna kitu. Mimi si ndo nakwambia, mimi si ndo Khadija, nimezaliwa kwenye mizimu na uchawi mimi si ndo chimbuko letu. Kwa hiyo namwangalia tu mtu kwa macho hivi. Nishampima sana kwa darubini zangu, hamna kitu.
Mnafiki.
Mnafiki hana lolote.
Mama Salama lakini anaogopa sana hapa mtaani. Wewe naona unaongea tu kwa kujiamini. Nini kinachokupa nguvu?
Mama Salama namuogopa hao wasiojua mbele wala nyuma. Mimi najua kote kote. Kwa taarifa yao, wewe simuogopi mtu yoyote. Wala siogopi zile movie zake Mama Salama.
Mtu kagandishwa kwenye ungo.
Wewe ndugu mtangazaji, hata mimi hiyo naweza. Naweza nikachukua mtu nikamuweka, nikampaka paka kila aina ya vitu, alafu nikaita watu. Nikaita taarifa habari. Nimemkamata, nimetumiwa yule na Mama France labda kwa mfano. Mama France kanitumia, nimemkamata leo. Nyinyi mnaniamini?
Sisi tutaamini kwa sababu sisi tunaona kweli mtu kanasa.
Msipende kuamini vitu bwana. Muiteni Mama France. Mama France ulituma kitu kwa Khadija. Mimi ndio nimetuma kitu kwa Khadija kwa sababu ya hivi na hivi. Mwiteni mganga ndo nitaamini.
Tutakuja na mganga hapa athibitishe.
Akithibitisha mganga sawa, lakini sio Mama Salama brabra zake aliaminishe. Sasa kuamini.
Salama ile kuongea ongea ile ufanya anasema anarekebisha mtaa, lakini mama na yeye amekiri kwamba saizi atakuwa tembeni watoto wadogo. Hilo kidogo huko kunaona lina faida.
Hilo kama kakili sawa.
Ameapishwa pale mbele ya fimbo kwa sababu itaka katae, akasema vijana wenyewe wanataka wenyewe, akasema hata akikutaka kataa, akapiga kweli magoti akakataa.
Sasa fimbo gani hiyo?
Shika fimbo, sijui ni ya kichawi, sijui ikoje, lakini ni fimbo.
Kwa hiyo mimi yani
alitaka kupiga fimbo lakini akasema simpigi kwanza, naomba kwanza elimu.
Sasa ndio maana nataka niulize, fimbo gani ya kichawi, fimbo ya kawaida? Yaani ampige mamangu mimi amzalilishe. Eti fimbo.
Sema zinazofuata ni fimbo.
Hamna. Mama hajaamua. Aya, Mama Salama kalala nyumbani kwake. Sawa, saa 3 ile kuingia ndani kama kawaida ya sisi, mmeona. Kuingia ndani labda Mama Salama amelala. Mama kaja na huyo mvulana mdogo mdogo usiku. Kalala saa 10 kamtoa. Mama Salama atajua?
Hawezi kujua, inawezekana lakini wambea wakamfikishia.
Mama Salama hatajua chochote. Hayo ni maamuzi ya mama. Kuwa au kutokuwa. Wala mkubwa mzima ashikiwi bakola, haongozwi njia. Yeye mwenyewe akiona njia hii mbaya atapita hii. Lakini sio ni Mama Salama amtishie bakola usiku analala naye.
Sasa unamwambiaje mama? Mama kaza hajaja kukulalamikia?
Mama kaja nyumbani. Kaja nyumbani, machozi yanamtoka. Nikasema haya, ukimwona mkubwa analia kuna jambo. Jambo gani mamangu limekusibu? Mbona unakuja unaangusha machozi? Machozi yako unajua mamangu ni dhahabu. Nani katoa hayo machozi? Nani katoa dhahabu yangu? Ndo ananiambia Mama Salama. Kani hadisia. Nikamwambia yeye kama kaongea mbele ya media na mimi naenda hapo hapo kwenye media. Na mimi naongea yangu. Moto anauchokoza atauweza kuuzima?
Mama mnaweza mkaingia kwenye vita na Mama Salama.
Huko ndo tunakoendea sasa. Yaani huko yule mimi nitamtuliza, umbe ataacha. Kama nilivyo, unakumbuka kuna kipindi fulani nilimtuliza Mama Latifa Alikuwa na mdomo sana nini nini, lakini kamtuliza kaacha mdomo. Na yeye Mama Salama ipo siku nitamtuliza mdomo wake, nitamtuliza upekupeku wake yule mama pekupeku.
Atakuja kunyamaza.
Yaani nakwambia hivi, Mama Salama akipata jambo aliwezi likalala likachacha. Yaani eti mimi saizi kapata jambo, yaani muda huo watalitafuta hilo jambo mpaka likamilishe, alafu analipeleka. Anaona alikilala litachacha kama mboga.
Maana siri.
Hana siri, hana roho, friji lake bovu, compressor imevunjika kabisa. Maana sio imeisha, imevunjika yani. Kwa hiyo friji lake ni bovu, aligandishi.
Mpe onyo kidogo sasa Mama Salama.
Nachotaka kuambia Mama Salama, hayo mambo ya upeku peku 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 achana nayo. Usipende kuingilia maisha ya watu. Mamangu anachukua watoto, haikuhusu. Hajamchukua mtoto wako. Sawa, angalia yako. Wao wataki watoto. Baba Salama mpaka leo yuko kwa tabia gani unajua amekuachia wewe? Wewe nawe una tabia zako binafsi. Na ndio maana mwanamme akakimbia. Kwa hiyo ungekuwa na tabia nzuri Baba Salama mpaka leo angebaki. Lakini kakimbia kutokana na tabia zako za umbea na huo umalaya wako, unasema umemkamata mwanga, kumbe kibenteni wako.
Inawezekana kile kilikuwa kibenteni.
Kibenteni chake babu kile anakilea kimya kimya ili watu tusijue, ndio nasema kamkamata mwanga.
Okay bwana, sisi tunafikiri tutaendelea zaidi zaidi kufuatilia, ila tungeomba kwanza haya mambo myamalize mapema, msiwe na ugomvi.
Ikiwezekana. Lakini kwa uzalishaji huu nani anakubali sasa? Sijajua huko mbeleni.
Okay.